Kama nilipoanza kusema awali kwamba jambo letu ni la muda mfupi ili watu waendelee na ibada ambazo ziko mbele yetu. Nitasema maneno machache na hatimaye tutapata dua kuhitimisha jambo hili. Mimi naanza kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima na afya tukaweza kushiriki na kufanya jambo hili. Yote haya sio mapenzi yetu, ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Allah wa Jalla azidi kutuneemesha na kufanya mambo haya. Ndugu zangu tuliopo hapa, wana Vingunguti na wasiokuwa wana Vingunguti, mimi niwaombe tu, katika maisha yetu duniani ni sehemu ya mpito na ni sehemu ndogo sana katika uhai wetu. Kwa hivyo kubwa, kila mmoja kwa imani yake azidishe ibada kwa ajili ya kumwelekea Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha kwamba kuna maisha ya leo na ya kesho, ambayo ya kesho mimi naamini ni maisha marefu zaidi kuliko haya tunayoishi. Lakini lingine ni kuwaomba kuwa na upendo. Kama tunaona dunia ni sehemu ya kupita, basi tuwe na upendo. Mimi nimefarijika sana. Juzi nilikuwa na safiri naenda Pemba. Nilipofika airport nilikutana na mtu mmoja anaitwa Frenki Uhaula. Frenki Uhaula, wakati mimi nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya, alikuwa anagombea cheo na Emmanuel Nchimbi, wote walikuwa wanagombea mwenyekiti wa umoja wa vijana taifa. Kilichonifurahisha juzi ni kumuona Frenki Uhaula anaenda Pemba kuandaa futari kwa ajili ya maandalizi ya kumwandalia katibu mkuu Nchimbi kwenda kufuturisha. Nilimuuliza kwamba hivi nyinyi mlivyokuwa wagombea mpaka leo mnaelewana? Aliniambia jambo moja, katibu mkuu Nchimbi kama hajaniona mimi popote, basi anaagiza niwepo. Hivi kulikuwa na safari ya kwenda China, lakini mimi sikuwepo kwa sababu nilishakwenda. Ameandika kwa mkono wake kwamba lazima na mimi niende. Nikaona haya ni mapenzi makubwa sana. Sasa leo sisi binadamu tuliobaki, ukigombea nafasi na mwenzio, basi ni uhasama wa milele na milele na milele. Hamsalimiani, hamuheshimiani, hamutembeleani, hamualikani, hamwezi kula pamoja. Hili jambo ni baya sana. Tujue tu kwamba hapa duniani tupo kwa muda mfupi, tunapita, wala tusidanganywe na nguvu zetu na afya zetu zikatuonyesha kwamba sisi hapa ndio tumefika kwenye maisha. Niwaombe sana wanasiasa, wapo wengi hapa, pana wenye vitu wa mitaa, kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tusihukumiane kwa sababu mwenzako mligombea wote, au mligombea au mlioa mke ukamwacha akaolewa na mwenzio. Wewe ulishamwacha mwenzio ameoa, basi chukua tu kwamba ni neema mwenzako kapata fursa. Kwa hivyo niwaombe sana ndugu zangu, tutumie nafasi hizi hasa za mwezi huu wa Ramadhani kujibadilisha. Kama tulikuwa bado hatujabadilika, tubadilike. Kuna watu leo hii wakisikia mwenzake anatetema yuko hai, hutamani azirai asitoke duniani, jambo ambalo si zuri. Mambo haya tumwachie Mwenyezi Mungu na yasiwe yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala. Sasa tuwaachie mashehe watupe dua ili iwe baraka kwa safari zetu tunakotoka. Mwenyezi Mungu atujalie turudi salama na tuishi salama, na kila mmoja mwenye jambo lake Mwenyezi Mungu wa mapenzi yake na mwezi huu wa Ramadhani antakabalie, afanikiwe. Kama alikuwa hajapata sikukuu, Mwenyezi Mungu amjalie apate sikukuu. Kama alikuwa hajapata chochote kile, basi Mwenyezi Mungu wa mwezi huu mtukufu amjalie afanikiwe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ndugu zangu, Mimi nimepewa fursa ya kutoa neno la shukurani, lakini ikinilazimu pia nanyi kukutoleeni shukurani kwa niaba. Sasa ninaomba kabla sijatoa neno la shukurani, kwanza mridhie. Mmeridhia? Mwenyeji wetu hakika umetualika ndugu zako, na sisi tumekusogelea, tumekukimbilia, tunasema alhamdulillah. Lakini wakati ninatoa salamu ya wote nitakuwa naweka na ya kwangu kidogo, ingawa hatakuwa ya kuudhi. Wakati niko njiani ninahesabu, lugha ya mjini wanasema na print, nakuja katika hadhara hii, nilikuwa nawaza nimepata mwaliko wa futari wa ndugu yangu Asaa Simba, lakini Asaa ambaye ni muda mrefu sasa sijawa na ukaribu naye. Je, ni yule Asaa ninayemfahamu kwa wakati ule au yu mpya? Na moja ya sababu ya swali hilo, mimi ndugu yenu na Mheshimiwa Asaa Simba hapo zamani tulikuwa Simba na Yanga, yeye CCM, mimi CUF. Lakini moja ya mambo ambayo alikuwa nikijifunza kwake, pamoja na utofauti wa kiitikadi kwenye masuala ya kijamii, tulikuwa tunasogeleana, na hili nimelidhihirisha na kuniondoa mashaka niliyokuwa najiuliza wakati ninakuja kwamba Asaa Simba ni yule yule wa zamani. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe kheri. Mwenyezi Mungu amjalie Asaa Simba aendelee kuwa yule yule wa zamani na asiwe mwenye kubadilika, kwa sababu katika hadhira hii nilijiona mimi naitwa Abduli Mluya, kwanza ni katibu mkuu wa chama cha Democratic Party DP, lakini pia niliwahi kupata dhamana ya kuwa mjumbe wa kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais, lakini mwenyekiti wa kamati ya siasa na bunge ya baraza la vyama vya siasa, ambao kule kwenye baraza naibu katibu mkuu wenu nyinyi Mheshimiwa Dimwa ndio msaidizi wangu, makamu mwenyekiti. Na hivi tunakwenda kwenye uchaguzi tarehe 17 kutetea nafasi hizo. Kwa hiyo tuna tofauti ya kimitazamo na kiitikadi. Leo humu nimejiona mimi na wenzangu wengine wenye mlengo wa tofauti na Asaa Simba. Jamani, tumpeni hongera Asaa Simba. Onyesha ni namna gani amesimama katika ulezi wa wana wa Vingunguti ama wa Watanzania ama wa wananchi wote. Tumpe heshima yake. Mheshimiwa Asaa Simba na familia yako, ninajua kabisa hiki ambacho mlichotujalia leo mkaturuzuku kingeweza kuifaa familia yenu, lakini mkaona mgawane umaskini na sisi. Na mimi kwa niaba ya wenzangu niseme tunashukuru sana, tunashukuru sana, na Mwenyezi Mungu awaongezee pale mlipopunguza, na Mwenyezi Mungu awalinde na shari. Mwenyezi Mungu akupe Mheshimiwa Asaa kile unachokusudia wewe na familia yako. Naamini masheikh watakuja kuomba dua kubwa, lakini kwa sababu mimi ni Mnyamwezi nitaondoka na tafakari. Watu wa Pwani walituambia, na mimi najifunza kwao, neno ninge, neno ninge. Narudia tena, neno ninge. Neno ninge, ningelijua huja baada ya majuto. Sasa sijui kama tutakuwa na neno ninge baada ya hapa. Wa hadha, salamu alaikum.
Allahi wa barakatuh. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha leo kupata iftari kama jinsi tulivyoalikwa. Mimi sina maneno mengi kwa sababu muda sio rafiki.
Kama alivyosema awali, nafikiri mnanifahamu, mimi naitwa Sudi Kasim, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, natokana na Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Mimi neno langu kubwa ni shukrani. Bwana Asaa Simba, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa kutupa mwaliko, tunakushukuru kwa kuweza kufika hapa na kupata futari, na nina imani futari ilikuwa nzuri na wengi wamefarijika. Tafsiri kubwa ya futari hii si kwamba watu hawana futari, lakini umeamua kuwakusanyisha ndugu zako, kuona mapenzi yako kwao na kuhakikisha tunafuturu kwa pamoja. Jambo hili ni zuri, linakubalika kwenye maadili yetu ya Uislamu na ndiyo Uislamu unavyoagiza. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tunakutakia kila la heri, uendelee na moyo huu wa kujitoa kwenye jamii, kuhakikisha jamii inakusanyika sehemu moja, tunapata futari, tunabadilishana mawazo na maisha yanaendelea. Asalamu alaikum.
Kwa wale wasionifahamu kwa majina, naitwa Busoro Mohamed Pazi, ni diwani wa kata ya Buguruni. Kwanza awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa siha na afya njema na hatimaye kukutana katika ukumbi huu wa Simba Hall kwa ajili ya kupata iftari ya pamoja. Lakini la pili, tumshukuru sana mzee wetu Asaa Simba kwa kutupa mwaliko huu, kwa kuona sisi ni sehemu ya watu wake ambao Mungu amemruzuku, basi walau tupate iftari hii ya pamoja katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi binafsi ninaendelea kujifunza mengi kupitia mheshimiwa huyu Asaa Simba, kwa sababu viongozi wengi tumekuwa na tabia au tamaduni, tunafanya vitu sio dhati ya nafsi yetu, tunafanya vitu kutaka kuwafurahisha na watu kwa sababu ili tuweze kujionyesha. Na ndio maana tunakuta baadhi ya watu wanafanya mambo kama haya wakiwa katika madaraka ya uongozi, lakini wanapoondoka tu katika uongozi hawaendelezi mila na utaratibu, kwa sababu walikuwa hawafanyi kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ila anafanya kwa ajili ya kutaka kujionyesha kwa watu na wao wanafanya. Lakini kwa Mheshimiwa Asaa Simba ni vitu viwili tofauti. Utamaduni huu amekuwa nao na anaendelea kuwa nao. Kwa sisi tuendelee kumwombea Mungu amjalie kila la kheri, amuongezee pale alipopunguza, amzidishie mahaba kati yake na sisi inshallah taala. Amina. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina ninaitwa Filipo Mpemba. Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee ya kuweza kupewa chombo hiki nikaweza kutoa neno. Zaidi sana tunakushukuru sana Mheshimiwa Asaa Simba, ambaye kwa namna ya kipekee bado heshima yako ya kuwa diwani mstaafu wa kata hii ya Vingunguti haiwezi kufutika. Na zaidi sana sana tuseme tu kwamba tunakushukuru kwa kuondoa itikadi ya vyama, itikadi ya dini na kutukusanyisha wote tukawa ni kitu kimoja. Hii ni sifa ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Hakuna mtu mwingine ndani ya kata yetu mwenye nafasi au wadhifa mkubwa kama uliokuwa nao katika wilaya yetu ya Ilala anaweza kafikia katika hatua hii. La pili ni kushukuru kwa sababu umati huu umefarijika. Hata mimi sikutegemea kwamba nitafika katika ukumbi mzuri namna hii. Nilijua labda tunaweza tukapelekwa mahala pengine kwenye kumbi za baa, lakini umemheshimu Mungu na kutuleta sehemu takatifu kama hiyo. Mungu akubariki sana mzee.